Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizi TV? Mimi jina langu naitwa Ronald Thor na hapa leo tuko Kienyeji Joint Malindi na hii ni NZELE FESTIVAL ndani ya Kienyeji Joint Malindi tarehe 1 Madaraka Day, na leo nimebahatika kuhangout naye Manu Bayaz ambaye ndiye boss wa Msenangu Band. Vipi lakini?
Mambo poa sana, nashukuru Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Big success pale kwenye stage pale, unasemaje?
Yani leo tumefunika kufunika mzee, yani kazi imekuwa fiti. Though sikuwa natarajia umati mkubwa kama hivi, lakini nashukuru kama unavyoona watu wamebambika, watu wamefurahia. Nikaa bado nilikuwa naitisha, lakini unfortunately muda ukawa umeisha, tukapisha wenzetu.
What do you say about the love ambayo mashabiki wanawaonyesha sana katika hii show ya NZELE FESTIVAL?
Bro, ni kama watu walikuwa wametumiss, walikuwa wamemiss combination ya Msenangu Band, Bavyombo, Ricky Melodies na ndugu zetu Kilifi pamoja na Hams Munga pamoja na Baditora, kwa sababu wamejitokeza kufikia saa 4 hapa kulikuwa kumefurika. Hata saa 4 kufikia saa 3 kulikuwa kumefurika, kumeshona, watu wanaenjoy, wanangojea wasanii wafanye mambo yao.
The festival ya leo it's a very very big success.
A very big success, na natarajia kwamba haitaishia hapa. Maybe next tutapeleka NZELE FESTIVAL Kilifi, tupeleke Malindi, tupeleke Voi, ifike Nairobi na hata pia ifike mipaka zaidi.
Okay, kuna picha moja ambayo umeweka pale kwenye status yako kuhusiana na shughuli hii leo kwamba umeweka pale kwamba mtu anakuambia kwamba nilipia, alafu nafika katika hii shughuli amejaza meza.
Yeah, mashabiki wetu kidogo, okay, mashabiki zetu ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, ni watu ambao tunajuana moja kwa moja, unaona? So akija kwa show kama hii anasema mimi maybe nitampigia Manu Bayaz atakuja kunichukua kwa gate. So nilikuwa nawaandikia tu kimzaha, lakini pia ina make sense kwamba umekuja kunisupport. Mbona sasa nitoke hapo nje nikulipia 350 uingie ndani? Okay. Because ukuja kwa show kama hii, ile 300 yako na ya mwingine na ya mwingine ndio yaniwezesha kulipa mishahara ya wapigaji wangu. Hapa kuna bendi karibu tatu, kuna Manu Bayaz, kuna Bavyombo, kuna Ricky Melodies, kuna Baditora, Hams Munga, kuna Kilifi Music. Hao wote wako na watu wao wanafanya nao kazi, watataka kuwalipa mishahara yao. So nikikuchukua kwa gate nikulipie uingie free, hawa watu nitawalipa na nini? Unaelewa eh? So nimeiandika kimzaha, lakini ina make sense sana. So mashabiki wetu wakija kwa event kama hii, make sure you pay kwa gate na uingie uenjoy muziki. Kama utaniona kwa meza yangu unaweza kunisalimia, ukaninunulia drinks, sitakataa, lakini kwamba nikufuate kwa gate, nikuchukua kwa gate, hiyo imepitwa na wakati. Hiyo zilipendwa jomba. Yeah.
Kila wakati mnapoandaa the NZELE FESTIVAL huwa zinajaa sana. Siri ni gani ambayo inafanya mashabiki wanakuja kwa wingi sana?
Okay, ni kwa sababu muziki sasa hivi umebadilika. Umebadilika, hii style mpya tuliyoleta ya Nzele ni kama vijana wengi wameikubali, wameipokea vizuri. Ndio maana unaona wamejitokeza na stage imejaa kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Sasa ni Baditora anaendelea, lakini unaona stage bado imejaa. That means watu bado wakiona kiu hawajatosheka, na sisi hatuwaachi waende nyumbani na kiu chao mpaka tuwaridhishe, tuwashibishe, tuwakate kiu chao, waende nyumbani kama wamefurahia. Yeah.
Tuende kando kidogo huko kutokana na NZELE FESTIVAL. Mashabiki wamezoea kwamba baada ya muda Manu Bayaz huachilia kibao kipya sana, lakini hivi sasa imekawia kidogo Manu Bayaz kutoa ngoma mpya. Mashabiki wanauliza vipi, ngoma mpya itatoka lini?
Okay, kuna wakati hapo nyuma kidogo nilitoa ngoma back to back. Wakati nilitoa kina Penzi Jipya, kina Moyo, Nimependwa Tena, I think nilitoa ngoma back to back. So nimeamua sasa nitulie kidogo niangalie. Okay, lengo langu mimi nilikuwa nifanye videos ya zile audios ambazo nimezitoa, sababu over 5 or more videos sasa hivi hazina video. So nilikuwa nataka nitulie mwaka huu nifanye video kwanza ya Nimependwa Tena, ya Moyo na maybe Penzi Jipya ama okay ya single already ishatoka. So nilikuwa nataka this year ni base sana kwa videos, lakini kuna vitu kadha wa kadha ambazo zimenizuia kufanya hivyo. So nikiona kama mambo hayajaenda vizuri upande wa video, naweza amua kuachilia video moja kwa mimi audio nyingine. Si ati kwamba sija record, already ziko. Kuna ngoma inaitwa Ukimuona ama Mkimuona, already iko kwa maktaba yetu. Tunangoja tu muda mwafaka tuiachilie. Kuna ngoma inaitwa Mama Kijacho iko kwa already iko kwa nini, kwa comp. Tunangoja muda wa sawa unapofika tuiachilie. So kazi tuko nazo, tunangoja tu muda ufike tuachilie. Sio kama hatujafanya tufanye kazi, no. Kazi tunafanya, but tunangoja the right timing tukaweze kuachilia kazi hizo.
Kwa Kuna picha moja controversial sana ambayo ilikuwa na trend sana siku ya birthday yako pale. Kapiga picha na mwanadada mmoja mweupe, anasema rangi ya thao. Nikatamani sana tupatane niweze kukuuliza kiundani kabisa, maanake wengi wamekuwa na maswali sana. Pasombarika leo.
Okay, birthday yangu ilikuwa very successful na wale unaoona pale ni marafiki zangu, ni washikadau ambao walinisaidia kupanga birthday party yangu, walinisaidia kwa njia nyingi sana. Mimi kwa ukweli kabisa birthday yangu sikujua keki imetoka wapi, sikujua tents zimetoka wapi, kila kitu kilifanywa, hata VIP sikujua nani ameleta. So ni watu waliojitolea kunisupport kwa sababu wananipenda, wanapenda kazi yangu, na wale ambao nilipiga nao picha, especially yule mwanadada ambaye ametrend sana anaitwa Mheshimiwa Sidi, nilikuwa na celebrate naye birthday yake the same day na yeye, so ikabidi niwe na yeye kwa kila hatua, lakini pia alikuwa amechangia sana hapa nyuma kutengeneza keki, upande wa mpangilio yote kuanzia mwanzo hadi siku ile. So sikuweza kumweka kando kwamba ni kwa sababu ni pacha wangu kwanza, na pia alikuwa amenisaidia kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Okay, Manu Bayaz ni msanii ambaye amekuwa very very successful sana. Watu wengi sana wanapongeza sana kazi zako. What is the secret behind?
Okay, ni kwa sababu ya kurespect, ya respect na respect mtu ambaye nafanya kazi na yeye, na respect mashabiki wangu, kwa sababu bila wao ningekuwa pale nikiimba naimba peke yangu, lakini nawapatia heshima kwa sababu ya ile love wanaonipatia mimi. Jomba pia nakupatia heshima kwa sababu ya ile support unaonifanyia, because kama ningekuwa sikuheshimu, uliponipigia kama unataka kunifanyia interview, nikakwambia mimi niko busy na marafiki zangu, unawaona hapo wengi tu wananisubiria, tulikuwa na vibe na tangu niingie hapa na niko na mambo mengi ya kufanya, lakini nimekupatia muda because I respect you because you unanisupport, unaona. So the respect napatia mashabiki zangu ndio imefanya kwamba mpaka sasa hivi Manu Bayaz ni Manu Bayaz 5 years down the line tangu nianze live band ya Msenangu the band, tunafanya kazi poa na watu wanazidi kunikubali zaidi. Yeah.
Ninasema asante sana kwa kuhang out nasi kwenye Mizi TV. We wish you all the best na pia tunakutakia mema zaidi katika safari yako ya muziki.
Asante sana Jomba, napenda kazi unayofanya pia. May God bless you, Mungu akuongoze. Mizi TV inafanya kazi poa, na mashabiki wote msisahau kusubscribe kwa channel ya Mizi TV. Mazuri yote kutoka pwani, miziki ya bango na mingineyo, wasanii wa bango na wengineo, mtapata umbea wote katika Mizi TV. Don't forget to subscribe. We love you.